Mazuri haya yote mambo ya Ndalichako, lakini zaidi ya yote akatuongeza tena madarasa mengine mawili, milioni 40 zikatoa pale, yakajengwa mawili na ofisi. Wananchi tena wa Mwilamvya mkaanza tena ujenzi wa madarasa kwa nguvu za wananchi, mkafikia hatua fulani, serikali kupitia yeye akasapoti milioni tena 20 tena madarasa mawili yakasimama tena pale. Serikali yetu tuiambieje?
Eneo lililotengwa tangu mwaka 2015, ema hajawa diwani tangu 2015, wakati wanarasimisha maeneo ya mtaa wa Kigungani ili lile eneo lipitishwe na ile ramani ipitishwe, wakatenga eneo la wazi, wakatenga eneo la soko, wakatenga eneo la nathari. Sasa sisi tumevyoingia tumesema kipaumbele chetu sisi sio soko, sio nathari na wala sio eneo la wazi. Badala yake tunaomba tujenge shule ya msingi.
Swala la maji lilikuwa hata linataka kunigombanisha na majirani zangu pale Nyachijima, Nyarumanga, wamekuwa hawana maji kwa takriban miaka 30. Kwa hiyo nimepambana na mwaka huu mwezi wa pili, siku ya wiki ya maji, tulizindua kwa kishindo maji pale sasa hivi yanatoka Kidiama baada ya kukaa takriban miaka 30 bila maji. Kwa hiyo kazi Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kauli mbiu yake ya kazi inaendelea. Mimi nasema kazi ya Dr. Samia Suluhu Hassan katika jimbo la Kasulu mjini inaendelea kwa kishindo kikubwa sana. Kwa upande wa kilimo, Mheshimiwa Rais hajatusahau, ameendelea kuwakumbuka wakulima kutokana na changamoto za uviko, lakini pia mambo ya vita, bei ya mbolea ilikuwa imepanda sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais anatoa ruzuku ya mbolea, lakini ameendelea kufanyia kazi masoko ili wakulima wanapopata mazao yao wayauze kwa bei ambayo angalau inaweza ikaendana na gharama ambazo wanatumia kuzalisha. Samia oye! Dr. Samia safi! Kwenye upande wa afya hapo kwa kweli tunasema nani kama mama? Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anajali na kuthamini afya za Watanzania. Kwenye upande wa afya, jimbo letu la Kasulu tumepata vituo viwili vya afya, kituo cha Nyasha na kituo cha Mwamitale ambacho kiko Heru Juu. Lakini hakuishia kwenye kujenga vituo vya afya, tumepata fedha za kununua vifaa tiba milioni 600, milioni 300 kwa ajili ya vifaa tiba vya kituo cha Mwamitale na milioni 300 kwa ajili ya kituo cha afya cha Nyasha. Na tayari kituo cha Nyasha kinaendelea kupokea wagonjwa. Kituo cha Mwamitale kuna baadhi ya majengo yanakamilika, lakini yale yaliyokamilika na chenyewe kinaendelea kupokea wagonjwa. Lakini hatukuishia hapo, zahanati zilikuwa ni chache sana, kwa hiyo watu kutoka kwenye maeneo yao kwenda kituo cha afya, na pia vituo vya afya vilikuwa vinaelemewa, hata magonjwa madogo madogo, mafua, mtu inabidi aende kwenye kituo cha afya au kwenye hospitali. Ndani ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu mpendwa, mwanamke shupavu, mwanamke mchapakazi, tumeweza kujenga zahanati 10 ambazo zimekamilika, bila kuisahau zahanati katika kata hii ya Mwilamvya.
Daktari Msomi Samia.